Mimi bana, Mbosso ni mshikaji wangu sana. Yammy ni uzao wetu, kwa hiyo ni binti yetu na ni moja kati ya wasanii mahiri na ni moja kati ya msanii ambaye nampenda sana kama ilivyo kwa Mbosso. Kwa hivyo wametoa wimbo wao mpya na ni wimbo ambao naupenda sana. Sasa nikizungumzia posa sio ya kumuozesha, nilikuwa nazungumzia posa kwa maana kama ambavyo wanaona video yao kwenye video ya huo wimbo napaswa kuwepo kama mzazi napokea posa, lakini sasa mpaka sasa simuelewi bwana Mbosso, kona zimekuwa nyingi, kwa hivyo tusubiri, lakini wametoa wimbo mmoja mzuri sana na mimi ni moja kati ya watu ambao unaweza ukaniona kwenye video ya huo wimbo.
Acha basi. Nandy nawe ni kama umeridhia.
Kwa mambo ya posa yote yatakuwa huko.
Nandy nao umeridhia lile swala lile.
Kuhusiana na nini?
Bebana bebana zile mashabiki wanasema kwamba watu wana mahusiano ya kimapenzi.
Hiyo kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi sijaona. Mimi ninavyojua kama zao langu, kama mdogo wangu ni mtoto mdogo sana huyu.
Yammy kacheka kwanza. Umeona Yammy?
Ni mtoto mdogo sana.
Natamani Young Lunya pia aongee.
Kuja.
Na nina swali hapa naomba niulize.
Eh.
Ya, kwa Young Lunya. Nataka urepresent kwa wasanii ambao watafanya show.
Eh.
Kwenye stage pale, mashabiki wamekuwa wakisema wasanii mnawaibisha sana watu ambao wamekuja kuangalia show. Mnawanyosha sana mikono. Mnawaimbisha sana mikono juu nini. Kutakuwa kuna masaa mawili ya kuperform pale. Kwako wewe na kuhusiana na hii kauli ambayo watu wamekuwa wakizungumza, unaizungumziaje na umejipangeje pia?
Mi kama ushawahi kufuatilia show zangu sijawahi hata siku moja kusema mikono juu. Watu wanainuaga tu wenyewe. Umeona? Na kuhusu kuimba mimi nachanaga tu, watu wanachanaga na wenyewe. Kwa hiyo yani sijawahi kuambia mtu yani I think yeah.
Imbeni nyinyi.
Okay. Nafikiri science ya mziki ya kuperform na watu kushangilia au whatever ni kutokana na wewe unachokifanya stejini. Mimi siamini sana mpaka umwambie mtu. Hasa mtu kama hataki kunyanyua mikono hawezi kunyanyua. Hata mara nyingi naonaga watu wanaosemaga mikono juu, mara nyingi hainukagi mikono yote. Watu ambao mikono inainukaga ni watu ambao hata hawasemagi. Yaani ni kitu natural tu. Kwa hiyo I think ni show tu nzuri inafanya watu wanyanyue mikono au wapige kelele au washangilie, umeona eh? Mimi kufanya tamasha sehemu fulani, nilikuwa na rap a cappella and then uwanja mzima ukaanza kupiga makofi na sijawaambia hata mtu mmoja apige makofi. Kwa hiyo inatokeaga tu sometimes.
Shughuli zetu.
Yeah.
Kwa hiyo sio sawa, lakini msanii kumwambia mtu nyosha mikono juu.
Ni sawa tu kama unajisikia kusema mikono juu, ni sawa, sio kitu kibaya.
Bana, sio swala rahisi la kuambia watu mikono na nyosha.
Yeah.
Kama unabisha tutakuita pale Mwanza wachane na kamera hapo upande pale.
Yeah. Na mpaka ukiona mtu anasema mikono juu na watu wakanyoosha, ujue watu wanampenda huyo mtu.
Uone kama mikono yenyewe mitatu.
Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kibaya, lakini mimi sijawahi kufanya na sio kitu ambacho napenda kufanya.
Na hasa wewe na kuonaga ukishaweka mikono yako hivi unasema wasanii wa Bongo wanasema sana mikono juu, wa Ulaya hawafanyi hivyo vitu. Fuatilia show hata za Jay-Z, zipo mpaka nyimbo watu wanasema hands up, ni vitu ambavyo sing for me.
Yeah.
Jay-Z anafanya hivyo kwenye jukwaa na ni msanii mkubwa na mahiri Beyonce.
Yeah, Beyonce.
Hiyo ni art, umeelewa? Kwa hivyo usidanganye umma kwamba eti duniani huko hivyo vitu havifanyiki, vinafanyika na sio kitu rahisi. Hiyo ni nguvu ya ushawishi. Kuna msanii anaweza akasimama akasema mikono juu akanyoosha uwanja mzima, na kuna msanii anaweza akasimama akasema mikono juu na mtu yote asinyooshe. Kwa hivyo burudani ina namna yake. Unaweza kuona wasanii mfano wa Singeli, kuna mtu anaweza akaamrisha mtu afate majani akafata akaleta, lakini wewe unaweza ukapanda pale ukamwomba mtu hata akuletee kitambaa chako kwa pale asifanye. Kwa hivyo sio kitu rahisi, na watu wasione kama ni sehemu ya hii sehemu tunawafanya burudani ina vitu vyake, kama ambavyo pia nyinyi watangazaji wengine, wewe kuna maneno unayatumia sana, nitakwambia uyapunguze.
Kama ile aiwena
Of course inatumika sana South Africa.
anaichapa sana wasanii.
Inatumika hata South Africa inatumika sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama kanisani kuna maneno ambayo ukisema kwamba labda haleluya linatumika sana lisitumike itakuwa ni uongo. Kila maneno yana mahala pake. Hiyo hayo wena ndio ingekuwa tunaenda kuizungumza kwenye sehemu ya kula, labda sio mahala pake, lakini kwenye jukwaa ndio sehemu inatumika. Yeah.
Asante sana jamani, kwa siku ya leo tumeishia hapa, tunawapenda sana.